Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni Niuweza Online TV na hii ni Sport View. Unachotakiwa tu ni kusubscribe channel yetu ya Niuweza Online TV na pia usisahau kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupokea taarifa zetu. Mimi ni Yasini Shabani na leo tutaangazia taarifa ya mshambuliaji wa AZAM FC Mpiana Mozizi. Mshambuliaji wa AZAM FC Mpiana Mozizi alitoa machozi baada ya kuifungia AZAM FC bao la kuongoza katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliochezwa siku ya jana msimu huu dhidi ya vijana wa kutokea huko Misungwi jijini Mwanza Gwambina. Hali hiyo ya Mozizi ilizua tafsiri nyingi miongoni mwa wanamichezo hapa nchini na kubaki na maswali mengi ya kujiuliza kwa nini aliye hali ya kuwa amefunga goli. Baadhi ya wachambuzi wa soka hapa nchini wanajaribu kueleza kwamba huenda akawa anatuma ujumbe sehemu fulani. Hata kiungo wa Dar es Salaam Young Africans ambaye amevunja mkataba kabla ya ligi kuisha, Muangola mwenye asili ya Kireno Carlos Carlinhos ambaye alifunga goli dhidi ya Mtibwa Sugar huku akionekana hashangilii bao hilo, na pia na yeye alionekana kutoshangilia, hata wachezaji wenzake walipomfuata alionekana hashangilii, na hii ilitokea kwa Mpiana Mozizi ambaye alionekana kulia baada ya kufunga goli, na watu wamejiuliza imesababishwa na nini. Tunaambiwa kwamba pia mshambuliaji wa Yanga Waziri Junior alivua jezi baada ya kufunga goli katika uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya KMC na kuonyesha t-shirt nyeupe ambayo ilikuwa imeandikwa The King of CCM Kirumba Stadium, akimaanisha kwamba yeye ndiyo mfalme wa uwanja wa CCM Kirumba. Mpiana Mozizi ambaye alihusishwa katika kusajiliwa na vigogo wa Simba na Yanga na hatimaye AZAM kufanikiwa kuinasa saini yake, na imesemekana tangu ajiunge na matajiri hao wa Chamazi hajawahi kufunga goli tofauti na matarajio ya watu wengi, na hali hii huenda imempelekea kumwaga chozi la furaha iliyopitiliza na kutuma ujumbe kwamba anaweza kufanya vyema zaidi. Na hii lazima iwe furaha kwa sababu unapokuwa mshambuliaji umesajiliwa kwa ajili ya kufunga alafu unaenda kucheza ufungi na kwa inamuuma, na huenda alipofunga tu akaona hapa kumbe maisha yanakuwa mazuri na anajisikia vizuri na anakuwa kama haamini kama yeye ndio amefunga. Katika mchezo huo AZAM FC walishinda goli 4-1 ambapo Mpiana Mozizi amefunga magoli mawili huku mengine amewekwa kimiani na Idi Seliman Nado, huku la Gwambina likifungwa na Baraka Mtui. Mtazamaji wa Niuweza Online TV, na hii ndio Sport View inapotamatika kwa siku ya leo. Mimi ni Yasini Shabani. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Niuweza Online TV, na pia usisahau kubonyeza alama kengele, na usisahau kushare pamoja na comment na kulike.